Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Daskole Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongela ametangaza siku 3 za mwisho kwa wafanyabiashara wa machinga jijini humo kuanzia tarehe 1 mwezi Novemba kuanza kuhamia maeneo tengefu waliotengewa na jiji hilo kwa ajili ya kufanya biashara baada ya kujiridhisha miundombinu yote ikiwa imekamilika katika maeneo matano ambayo amepita kuyakagua kabla ya kutoa uamuzi huo ndani ya jiji la Arusha.
Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga na wananchi wa Arusha, nafikiri mmeona kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukikagua sana maeneo haya ambayo tumeshirikiana chini ya utekelezaji wa jiji la Arusha, sisi mkoa tukiwa tukiwasimamia kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yamejengwa maeneo manne kwenye jiji letu. Eneo hili la kiwanja 68 hapa Kilombero, kuna soko la Mbauda, kuna eneo la Machame Luxury na eneo lile maarufu kama eneo la Ulezi. Sasa leo naelekeza kwamba kuanzia Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 11, Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 11, Jumatano tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 ndio zitakuwa siku za ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kwenye jiji letu la Arusha kuelekea kwenye maeneo haya yaliyopangwa. Sasa tumeona tutangaze leo Jumamosi ili wote tuanze kujitayarisha ili kufikia Jumatatu timu yetu ya mkoa ya wilaya ya Arusha ambayo itahusisha wataalamu wa jiji la Arusha, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na uongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tumekuwa kila wakati tukiwa nao. Siku hiyo watakuwa wameshafikia mwafaka wa utaratibu wa jinsi ya kufanya kufika kwenye maeneo haya. Eneo hili la Kilombero kiwanja namba 68 litakuwa kwa ajili tu ya mboga mboga, matunda na vyakula. Eneo hili. Eneo la soko la Mbauda limetengenezwa maalumu kwa ajili ya mitumba yote, nguo, mashuka, viatu na vingine vyote katika eneo hilo la mitumba. Lakini eneo la Machame Luxury litakuwa kwa ajili ya vifaa tu vya ndani, masufuria, maplastiki, vifaa simu, vifaa vya simu, redio na kadhalika. Eneo la Ulezi ni vile vinavyoitwa special, zile nguo za wenzetu zinazotoka nje ya nchi au viwandani, viatu katika sekta hiyo ya special. Lakini niseme kwa nini tumeweka siku 3 na utaratibu utatolewa maalum Jumatatu hiyo, ili kusiwe na bugudha wala kusiwe na kusukumana sukumana. Na tunawaomba wana Arusha wote pamoja na wafanyabiashara wengine au wadogo na wengine, basi tushirikiane, zoezi hili liende kwa amani kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza. Angependa sana mazoezi haya yafanyike kwa amani bila kusukumana wala kulazimishana. Na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo na viongozi wetu wapo, maelekezo yatatolewa. Na mimi naomba ndugu zangu, kauli itakuwa ni ya uongozi wa mkoa ili tusichanganyikiwe.
Asije mtu akatoka huko ameshiba ugali akaanza kutoa maelekezo, na wewe ukimfuata hilo ni la kwako. Manake katika mambo kama haya hawakosekani watu ambao wanajitokeza kutaka hata kutapeli watu. Zoezi hili halina gharama, ni wewe mwenyewe kutoka baada ya utaratibu kutolewa, na magari yatatangaza, magari rasmi ya serikali. Usije ukamwona mtu kakaa kwenye bajaji anatoa matangazo, mtu amekaa kwenye guta anatoa matangazo. Kwanza akitokea mtu wa aina hiyo kwenye guta au bajaji, mkamateni, toeni taarifa, kwa sababu utaratibu ni huu ninaotaja mimi. Magari ya serikali yatakayokuwa yanaonekana wazi wazi, yasiyokuwa na utata, ndiyo yatakayotoa matangazo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba hili tulizingatie. Lakini la pili, wale wenye maduka, najua kwa changamoto mbalimbali walilazimika kutoa vitu ndani ya maduka kuweka nje, kwa dhana ile kwamba yeye ndio aweke vitu mbele ya duka lake ili wasiwahi watu wengine kuweka vitu mbele ya duka lake. Tafadhali vifaa virudishwe kwenye maduka, virudi kwenye maduka. Manake hatuwezi kusema wafanyabiashara ndogo ndogo wametoka sasa kwenye njia zetu, kwenye barabara zetu, alafu wenye maduka sasa ndio wakawa wamepata fursa ya kuweka vitu kwenye nje ya maduka. Vifaa virudi ndani ya maduka. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka kuchukua fursa hii hapa Kilombero leo nitoe tangazo hili, na ndugu zangu niwaahidi serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, uongozi wa jiji la Arusha na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tumejipanga zoezi hili liwe na amani na utulivu.
Nadhani tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Zoezi linaanza kama ilivyotangazwa. Kuna kitu kidogo ambacho nataka nikiweke kikae vizuri, kwamba kwenye maeneo yanayoitwa masoko tuna wafanyabiashara ambao walikuwa wametoka nje ya masoko hayo. Yaani ana kizimba ndani, ana kibanda ndani, ana meza ndani, lakini amekimbia, yuko nje, anafanya biashara yake nje. Utaratibu wa Jumatatu, kuanzia Jumatatu hauwahusu wao. Wao tumesema ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kila mmoja awe kwenye kibanda chake. Yaani yule mwenye aliyeko sokoni ambaye alikimbia akaacha duka lake, akaacha kibanda chake, akaacha chochote cha kwake, akatoka nje kwenda kutafuta biashara, tunamtaka Jumamosi arudi ndani, yani leo arudi kwenye kizimba chake, kwenye meza yake. Tunampa na Jumapili awe kwenye kizimba chake. Jumatatu sisi tukipita tukikuta kizimba au duka au kibanda kiko tupu, tutampa mwana Arusha mwingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wote warudi ndani, wawe kwenye maeneo yao, wafanye biashara, kwa sababu ile shida waliokuwa naisema kwamba tuna changamoto ya watu kuwa mbele ya maduka yetu, mbele ya vibanda vyetu, mbele ya vizimba vyetu, sasa itakuwa haipo kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo wote warudi kwenye vizimba vyao, ili Jumatatu tunaposema kwamba sasa kuna mtu ambaye anatakiwa aje huku, awe ni mwingine, asiwe yeye. Lakini jambo la pili, hapa tulipo na kwenye maeneo yetu yote, watakaoingia pale, utaratibu utakaotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Jumatatu, wakishafika hapa tutawapa vitambulisho. Mkumbuke wananchi kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii. Tunataka atakayefanya kazi hapa awe na kitambulisho safi nadhifu chenye hadhi ya jiji la Arusha. Vibanda hivi ni vya kisasa kabisa, ni vizuri. Uwezo ukakitafuta kibanda kama hiki ukakikuta kimejengwa kwa machinga popote Tanzania. Viko jiji la Arusha pekee. Na kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema, Arusha ni jiji la kitalii, anataka kuja mara nyingi. Tunataka siku moja akija afike hapa akute machinga wanaofanya kazi kwenye vibanda vyetu, kwenye maeneo yetu yote ya jiji, wakiwa safi, nadhifu, wanafanya biashara yao katika mazingira safi na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa ni waombe sana wafanyabiashara wote kwenye masoko, wenye maduka, kama alivyoelekeza mkuu kwamba Wote warudi kwenye maeneo yao na zoezi litakwenda vizuri kama alivyosema mkuu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongezee tu hicho. Hapa mnapopaona ni sehemu mojawapo, kuna maeneo mengine mazuri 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 sana. Tumetumia fedha kidogo kwa sababu ya mapenzi alionayo rais wetu kwa wananchi wa Arusha. Anawapenda na anataka kuona jiji la Arusha likiwa nadhifu siku zote. Ndio maana tumetumia fedha hizi. Kwa watakapoingia pia wayatunze, kwa sababu hatutaruhusu pia mtu acheze nayo kama anavyotaka. Tutawapa mikataba ya kuyatunza, tutawapa utaratibu wa kukaa humu ndani na namna ambavyo itafanyika. Na mimi niwashukuru pia viongozi wa machinga mkoa na wilaya na zile kanda zote kwa kazi nzuri ambao wamefanya.
Kwa majina naitwa Amina Njoka, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Arusha. Leo tuko kwenye ziara na mkuu wetu wa mkoa John Mongela, kutembelea masoko ambayo yamejengwa ambayo kwa ajili ya machinga. Tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kutoa juani kutuweka kwenye kimvuli. Maana ni muda mwingi sana tumeteseka, kwa mvua ilikuwa ni ya kwetu, jua ilikuwa ni la kwetu, lakini kipindi hiki tuta relax. Yaani tunamshukuru sana, tuna furaha kubwa mno. Kwanza ametanua mji, umekuwa mkubwa, kila sehemu na biashara zake, Morombo, mitumba, hapa Machame urembo. Yaani mji umekuwa uko vizuri sana. Yaani tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wetu John Mongela, tushirikisha vizuri, tunakaa vizuri, vikao viko na amani. Ndio maana unakuta mkoa wetu wa Arusha upo kimya, machinga sisi wanatuelewa, tunazungumza nao vizuri. Yaani mkoa wetu ni wa mazungumzo wala sio mabango.